Wizara ya Mashauri ya Nchi za Kigeni kupitia idara ya masuala ya ughaibuni imetoa wito kwa raia wake walioko Lebanon kuondoka nchini humo au wahamie maeneo salama, huku taharuki na hofu zikitanda katika eneo la Mashariki ya Kati. Taharuki hiyo inafuatia kuuawa kwa Ismail Haniyeh ambaye alikuwa kiongozi wa kundi la wanamgambo la Hamas.
Kenya imeungana na mataifa mengine kuwahimiza raia wake kuondoka nchini Lebanon, huku taharuki ikitanda katika eneo la Mashariki ya Kati baada ya Iran kuapa kulipiza kisasi dhidi ya Israel kufuatia mauaji ya kiongozi wa kundi la Hamas Ismail Haniyeh. Kifo cha Ismail kilitokea saa chache tu baada ya Israel kumuua kamanda wa kundi la Hezbollah Fuad Shukr jijini Beirut. Inaaminika kwamba wanamgambo wa Hezbollah walioko Lebanon ambao wanaungwa mkono na Iran huenda wakahusika pakubwa katika mashambulizi ya kulipiza kisasi, hali inayoweza kuchochea vita baina ya Israel na Hezbollah. Wizara ya Mashauri ya Kigeni kupitia idara ya masuala ya ughaibuni imebuni tovuti na kutoa nambari za mawasiliano ya dharura kufanikisha mchakato na kuhakikisha raia wake wako salama. Aidha, idara hiyo imewataka Wakenya walio na jamaa wao nchini Lebanon kuwasiliana kupitia nambari ya simu ili kurahisisha uhamasisho wa raia wa Kenya au kufika kwenye afisi za idara hiyo. Teresa Mutai, Darubini.
Naam, shukran sana Teresa Mutai kwa taarifa hiyo. Na sasa tuangazie taarifa za magatuzini ambapo mwanamume wa umri wa makamo alifariki papo hapo alipokanyagwa na lori lililobeba mchanga katika eneo la Moi, kaunti ya Kilifi. Taarifa kamili ni kwenye mseto wetu wa magatuzi.
Kwa mujibu wa walioshuhudia ajali hiyo, mwanamume huyo wa umri wa makamo alikuwa akijaribu kudandia lori lililobeba mchanga, lakini aliteleza na kuanguka, nalo lori hilo likamponda.
Tungeomba pia serikali ituangalie na huduma ya kwanza ambayo tunaweza kusaidika kama vijana, manake mimi ni mzee, nina vijana wangu hapa, lakini hakuna huduma ya kwanza ambayo inaweza kusaidia.
Kwingineko, gavana wa kaunti ya Narok Patrick Ole Ntutu ametoa wito kwa madereva kwa uangalifu kwenye barabara kuu ili kupunguza visa vya ajali. Ajali ya hivi punde ilitokea eneo la Katakala kwenye barabara kuu ya Narok Bomet hapo jana, ambapo watu wanne walifariki.
Kuna accident nyingi ambayo inafanyika katika barabara zetu, na ni kwa sababu kuna watu wanaendesha magari kwa haraka sana, na mimi nataka tu kuwaomba nyinyi muwe waangalifu, hasa wa vijana wetu wa pikipiki. Juzi tumepoteza wa vijana wetu wawili.
Na wakazi wa kijiji cha Mukunike, Thika Mashariki, kaunti ya Kiambu wameiomba serikali kuwarejeshea umeme uliokatwa miaka 2 iliyopita.
Shule yenye iko karibu ni iko Kilimambogo, hiyo ingine iko Ndula na hiyo ingine iko Magogoni. Huwezi risk mtoto wako atoke na giza hapa ndio afike kwa shule on time na ujui kipopotamus itakuwa wapi.
Wakati huo huo, mkurugenzi msimamizi wa kampuni ya usambazaji maji ya Homa Bay amewatahadharisha wakazi wanaoiba mifereji na mita za maji.
To remedy this, we are working very closely with the provincial administration, with the police, and with the local chief and the village elders to sensitize them and tell them that these investments are for them and they should take the first line defense to see to it that nobody tampers with what has been given to them to help them.
Katika kaunti ya Kilifi, baadhi ya shule za msingi zimezindua mradi wa kulea vipaji kwa kutumia muziki, densi na michezo ya kuigiza ili kuwashirikisha wanafunzi katika mambo muhimu hasa wakati huu wa likizo ya Agosti.
I would like to urge all the schools to embrace this kind of event so that we can build the talents of the young ones as they grow in their daily life, apart from doing the classroom work.
Na ujenzi wa soko la kisasa la Embu kwa gharama ya shilingi milioni 700 umeanza yapata zaidi ya mwaka mmoja baada ya Rais William Ruto kuzindua mradi huo. Soko hilo lenye orofa tatu litakuwa na nafasi kwa wafanyabiashara takriban 3,000.
Wakati wa campaign tulikuwa tunazunguka tukisema tungetaka kukuwe na market kubwa ambayo itakuwa ina supply vitu not only hapa nchini lakini pia nchi za nje. Inakuwa one of the aggregation points ya vitu zetu, kwa sababu sisi ni watu ya kulima.
Kwingineko, chama cha wafanyakazi wa sekta ya ulinzi wa kibinafsi kimetoa wito kwa wizara ya leba kulipa kipaumbele suala la utekelezwaji kanuni mpya zilizochapishwa katika gazeti rasmi la serikali na halmashauri ya kudhibiti sekta hiyo, zikiweka kiwango cha chini cha mshahara kwa mabawabu kwa shilingi 30,000.
Challenge ambayo tumekuwa nayo katika hiyo ministry imekuwa for decades. Hata minimum wage tu peke yake, minimum wage ya government wanatangaza every celebration mwaka ikianza, alafu inakuwa ni story, inakuwa ni historia. Tungelipenda tuone akiwalk the talk.
Hatimaye, wahudumu wa usafiri katika eneo bunge la Bobasi, kaunti ya Kisii, wamezindua chama cha ushirika cha akiba na mikopo kuwakuza kiuchumi na baadaye kukigeuza kuwa kitega uchumi.
Wale wanaotupenda kama bodaboda wakuje ndani sasa, watusaidie, waweke pesa kwa sacco yetu, wawe members, ili ndio tupate nguvu ya kujiendeleza kama wana bodaboda.
Chama hicho cha ushirika kwa jina Nyasanya kina zaidi ya wanachama 14,000. Kasi cha Namasha, Darubini.